Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tena mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa siku ya 12 katika siku 22 tulizo nazo katika maombi haya ya kuatamia ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yako. Ninamshukuru sana Bwana kwa ajili yako. Ninajua ya kwamba mwezi huu Mungu amekupa kwa makusudi na kwa mpango wake, na tunapoenda mbele zake kwa ajili ya kuomba, ninaamini kwamba kuna jambo linakwenda kutokea. Amini ya kwamba Mungu atafanya. Unapotaka kuona vitu vikitokea, ni lazima uwe na imani. Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania ile sura ya 11 na mstari ule wa kwanza, nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kibebeo cha muujiza wako. Kwa hiyo unapoziombea hizi ndoto, amini kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Nilikupa mfano wa kuku. Kuku ni mnyama ambaye hajui, au niseme ni ndege ambaye hajui kuhesabu. Yeye si mwanadamu, hana utashi, lakini ana imani ya kwamba akikaa juu ya mayai kuna kitu kitatokea, na anapokaa hapo tunapata vifaranga na hatimaye kuku wengi sana. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima uishi kwa imani, na lazima uamini ya kwamba Mungu huyu tunayemtumikia anaweza akafanya kitu kwenye maisha yako. Katika kitabu hicho cha Waibrania 11 na ule mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezi kumpendeza, maana mtu yeyote amwendee Mungu lazima aamini kwanza ya kwamba Mungu yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Kwa hiyo mpendwa, nikusii, wakati unapoomba beba imani, beba imani, hakikisha unayo imani ya kutosha. Usiingie kwenye ndoa bila imani, usiende ofisini bila imani, usiende tu kuanzisha jambo bila kuwa na imani. Imani ni kibebeo cha muujiza wako. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba Mungu, asante kwa ajili ya mtumishi huyu ambaye umempa tena neema ya kupokea ujumbe huu ambao umebeba kufunguliwa kwenye maisha yake. Ninakusihi tunaposikia na kuomba tuone kibali mbele zako. Amen. Mpendwa, katika siku ya 12 Mungu ametupa nini? Omba Mungu akufundishe namna ya kuziendea baraka zako. Kuna watu wengi ambao hawajui Biblia inasema usizitumainie akili zako mwenyewe, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitumainie akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye Mungu, naye atafanya. Kwa hiyo kila hatua ni lazima uhakikishe Mungu anahusika na wewe, lakini anahusika pia na kitu unachokifanya. Watu wengi wameenda bila kumhusisha Mungu mambo yao. Unaingia tu kwenye biashara humhusishi Mungu, watoto wanaenda shule hawana maombi, unanyanyuka hapa unaenda safari, unaenda nje ya mipaka ya nchi, unabeba mtaji, unaondoka nao mzima mzima, hata hujui unakwenda wapi. Matokeo yake umejikuta umeangukia mahali pabaya ambako pamesababisha majeraha makubwa kwenye maisha yako. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ninatamani nikwambie kitu cha namna hii. Mungu akusaidie ya kwamba utembee na wingu la Kristo, uende na uwepo wa Mungu, utaona Mungu akikusaidia katika kila hatua. Kwa hiyo omba mbingu ikufundishe, omba Roho Mtakatifu awe mwalimu wako. Maandiko yanasema yeye hutufundisha. Omba Roho Mtakatifu, anasema hutusaidia udhaifu wetu. Kuna mahali hujui namna ya kufanya vitu, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Kitabu kile cha Isaya 48 na mstari ule wa 17 anasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuiendea. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida.
Maanake usipokubali mbingu ikahusika na maisha yako, ikahusika na kile unachokifanya, maana yake ni kwamba unakwenda kupata hasara. Na nimeona wateule wengi wakisema kila nikiweka fedha kwenye biashara, hiyo fedha mtaji unakata. Nini? Pamoja na kuwa kuna roho, pamoja na kuwa kuna namna wewe mwenyewe pengine unafanya kitu ambacho hukijui, pengine umeigiza tu biashara, lakini kuna mtu anasema, mtumishi, hiki ni kitu cha kwangu, kipo kwenye damu, lakini nimeshangaa vitu vimebadilika. Jiulize kwanza, kwenye kazi zako unamshirikisha Mungu? Kwenye biashara zako unamshirikisha Mungu? Wewe unaanza na Mungu, huo utumishi wako unaanza na Mungu, njia zako zote unamkiri Mungu. Mahali unapokuwa watu wakikuangalia wanamuona Mungu au wanamuona adui? Omba mbingu ihusike. Sasa maandiko yanasema kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye. Kwa hiyo pamoja na kuwa tuna walimu wengi duniani, pamoja na kuwa tuna wataalamu wa vitu vingi, lakini omba mbingu ihusike katika kila unachokifanya. Kwa njia hii mpendwa, utaona ndoto zako zikitokea. Kuna watu kwenye kazi zao wamejenga madhabahu. Kuna watu ambao hata watoto wao wakienda shule wanawapa na neno la Mungu waende nalo. Kuna watu hawawezi kufanya kitu ni mpaka wamemwita Mungu. Ukifuatilia watu wana ulinzi wa kila kitu wanachokifanya, lakini kuna watu wengine hata kile ambacho hakipaswi kupotea kimepotea. Watu wanalia, watu wana maumivu, watu wana majeraha, wanajiuliza ni kwa nini mimi tu, ni mkosi gani nilio nao? Lakini jiulize mpendwa, umekaa kwenye miguu salama ya Mungu? Mariamu na Martha walikuwa kwenye miguu ya Yesu, lakini mmoja akawa na mahangaiko na mwingine akachagua fungu jema, akatulia, anamsikiliza Yesu. Wewe umemsikiliza Yesu? Wewe umesikiliza mbingu? Wakati mwingine unaenda ibadani, mchungaji anahubiri na kuachilia nguvu, na unaona watu wakifunguliwa, wakiponywa, unaona kensa zinaondoka, mapepo yanaondoka, unaona mguu mtu tayari anatembea, unaona kabisa ngozi inapona, unaona ishara na miujiza. Lakini kuna watu mpaka leo hawaamini. Lakini ni wepesi kuamini mganga, ni wepesi kuamini wachawi. Na kuna watu wengi wanatembea na michanganyo, wakati huo huo wanatamani kuziona baraka za Mungu. Wakati huo huo watu wanajichanganya, mara leo kwa mtume huyu, mara umechukua mafuta umeenda kumwaga huko, umechukua chumvi umeenda kumwaga huko, umechukua oili umeenda kumwaga huko, umechukua jiki umepeleka huku, umebeba vitambaa. Yani kidogo tu ugeuke kwa mshirikina. Kila kitu hakuna ulicho sawa. Lakini angalia, hakuna kinachosogea. Ni kwa sababu tu mbingu haijahusika, Mungu hajahusika, muumbaji wako, mfinyanzi wako hajahusika akakufundisha. Tulia mpendwa, pata faraga, omba. Mbingu iko tayari kukusaidia, mbingu iko tayari kukutetea, mbingu iko tayari kuachilia neema kwako katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nakuombea saa hii, wewe unayenitazama, Mungu akusaidie. Nimeona vijana wengi wanahangaika, anakaa kwenye mahusiano analia, anasema mahusiano haya ya namna gani? Wanaume wote anaweza akatamka hapana. Jiulize kabla ya kukubaliana na huyu kijana, umempata mchumba ndio, wewe ni binti, wewe ni kijana, ulimhusisha Mungu? Hebu tupe ripoti yako, ulimuhusisha Mungu? Lakini unaweza kukuta tu uliingia kichwa kichwa, ukaona mwili mzuri, ukaona nyama nyingi, ukasema yes hapa, lakini matokeo yake nini umekutana nacho? Ni majanga, unalia, unateseka, huna mwelekeo. Kwa nini? Hukumshirikisha Mungu. Kijana anakuambia nakuoa, kamata hilo neno, nenda nalo madhabahuni, beba na sadaka, mwambie Mungu, huyu mtu ametamka neno hili, naomba lisitanguke mpaka limetimia, kwa sababu ndoto yangu ni mimi kuwa mke mwema, na ndoto huyo kijana ni ili awe baba mwema. Lakini sasa angalia, watu wengi wanaingia, wanaangalia simu, wanaangalia vacation, wanaangalia mazawadi, wanaangalia kusafiri, mara Paris, South Africa, Bagamoyo, sijui Kigoma, sijui wapi, kwenda kuangalia machimpanze. Lakini angalia mpendwa, Mungu amehusikaje na hicho unachokifanya?
Mungu amehusikaje? Yaani umehitaji msaada wa Mungu. Mungu, simjui huyu mtu, nafanya naye biashara, nifundishe Mungu. Ni kweli namtaji, lakini nataka niingize hela hapa, lakini nifundishe Mungu. Hapo ndipo utakapona ndoto zako zinatimia. Kila kitu kilichoko ndani yako muhusishe Mungu. Mwambie Mungu, kaa hapa, kuna kitu kitatokea katika jina la Yesu Kristo. Anasema kabisa, ni kufundishaye upate faida, ni kuongozaye katika njia inayokupasa kuifuata. Kwa hiyo si kila mali ni kujiendea. Nimeona watu tu wanaamka wanajiendea. Unaona watu wakienda na wewe unakwenda. Hapana, mwambie Mungu, ninaelekea wapi? Omba uongozi wa Roho Mtakatifu na Mungu atakusaidia. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 anasema nitakufundisha. Manake mbingu imeahidi itakufundisha. Anasema nitakuonyesha njia utakayoiendea. Peke yako hutaweza mpendwa. Omba Mungu akupe macho, akuelekeze ni wapi pa kwenda, ni yupi wa kwenda naye, ni yupi wa kushikamana naye. Si kila mtu unapaswa kuwa pamoja naye, si kila mtu unapaswa kumweleza mambo yako, si kila mtu unapaswa kumshirikisha kila kitu cha maisha yako. Hapana. Omba Mungu akuinulie watu sahihi na akuonyeshe yupi kati ya hawa unapaswa kuwa naye, na Mungu atakusaidia. Omba mbingu ikufundishe. Sijaona watu wengi wakikaa wanaomba Roho Mtakatifu nisaidie, nifundishe juu ya jambo hili, nifundishe juu ya huu mradi. Ni kweli naenda kufanya biashara, ni kweli natamani kwenda nje ya mipaka, Mungu nafanyaje? Sijawahi kuona watu wengi wakikaa anaomba Mungu awafundishe, lakini nakuomba saa hii mpendwa, umwombe Mungu akufundishe. Sijaona watu wengi wakisema Mungu kamfundishe mtoto wangu. Watu wengi tu wanajua kulipa ada na kuacha watoto wanakwenda, lakini kule shuleni wanakutana na vitu vigumu, wanakutana na upinzani. Nani awasaidie? Mbingu ihusike na huyo mtoto, mbingu ihusike na huyo binti yako, mbingu ihusike na huyo kijana wako. Na ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, tunapoziatamia ndoto zetu tunahitaji Mungu atufundishe. Tusiende tu alimradi tuna mawazo tukaingiza vitu kwenye vitendo bila Mungu, tutapata hasara. Na kuomba sasa, tulia, mwambie Bwana nifundishe, pata faraga. Swala la maombi ni swala la msingi, maana huko ndiko unakwenda kukutana na Mungu. Anasema nitakushauri. Mshauri wako ni nani? Kuna watu ambao yani kila ushauri unaupokea, hata wa ovyo unapokea. Umesikia watu wakisema unabeba, moyo wako umejaa kila aina ya taarifa mbaya, umekuwa godown la adui. Nataka nikwambie mpendwa, michanganyo itakupoteza, michanganyo itakuangamiza. Tulia, omba mbingu. Kuna vitu vya kubeba na kuacha katika kuatamia ndoto. Usiende na kila kitu. Mungu akusaidie. Anasema jicho langu likikutazama, manake usikosee, manake usiende tu alimradi. Mungu atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Anasema katika Zaburi ya 144 mstari wa kwanza, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Umeona hapo kwamba vita inayofundishwa hapa ni ya kufanya vitu kwa faida. Vidole vyangu, hawa wanakanda unga, hawa wanaendesha gari, hawa wanakaa kwenye kompyuta, hawa wanafanya hiki na kile, hawa ni mainjinia, hawa wanaelekeza, hawa ni walimu. Mikono ambayo inafanya vitu vya faida, vidole ambavyo vinaleta majibu. Mungu akukomboe kwa jina la Yesu. Mwezi huu ni wa kwako, mbingu ikufundishe katika jina la Yesu Kristo. Hasa mpendwa, pengine umekuwa ni mtu wa hasara sana. Omba Mungu akufundishe namna ya kupata faida. Pengine unapata fedha nyingi lakini zinaisha tu bila kufanya kitu cha alama. Omba mbingu ikusaidie, ikufundishe. Pengine umefanya mambo mengi sana lakini unachokifanya kinaambatana na mikosi na hasara na hasa uharibifu. Omba mbingu ikufundishe. Na pengine umekuwa ni mtu wa mikosi kila mara na hujui ufanye nini. Omba mbingu ikusaidie. Na mtu wa kukusaidia hapa sio mwingine, ni Roho Mtakatifu akufundishe na kukuelekeza. Ninakwenda kukuombea sasa na Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Baba, asante. Roho Mtakatifu, asante. Usikiae maombi ujibuye kwa moto.
Unayetetea watu wako, unayewainua watu wako. Baba, ninakusihi siku hii ya leo, kwa mkono wako ulio hodari, kwa mkono wako Mungu, kwa mkono wako ulio mkuu, ukamsaidie huyu mtumishi, ukamsaidie kwa jina lako Yesu Kristo, ukamfundishe na kumwelekeza njia sahihi ya kwenda ili akutane na baraka. Ninaomba ukazilinde hatua zake, ninaomba ukalinde hayo maono, hiyo ndoto kubwa aliyobeba. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umesema unatufundisha tupate faida. Tunakataa hasara kwa damu ya Yesu Kristo, tunakataa mikosi kwa damu ya Yesu Kristo, tunakataa maroho ya kutengana, maroho ya kukata tamaa, maroho ya hofu, woga na mashaka kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, tunaomba mbingu ituelekeze, mbingu itusaidie, isimame upande wetu kutetea ndoto zetu ili zikatimie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu, hakuna kama wewe e Bwana. Asante kwamba mwezi huu hautapita e Bwana, utafanya kitu kikubwa, utafanya jambo kubwa, na huyu mtumishi anaenda kupokea, na huyu mtumishi anaenda kuona ushindi, na huyu mtumishi anakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Na ibariki siku yake, na bariki hatua zake kwa damu yako Yesu, akuone katika nguvu, akuone katika uweza, katika ishara na hata katika miujiza. Na nimeomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, ulikuwa pamoja nami Jacob Emmanuel Mlawi, na kusihi shiriki maombi haya na watu wengine. Share, comment, like, lakini subscribe ili uwe wa kwanza kupokea mahubiri yetu. Kuna kengele unaiona, ibonyeze hiyo kengele, itakusaidia kupokea mahubiri kila inapoitwa leo. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho, ni siku ya 13, na tunaamini ya kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi na kuombea ndoto yako itimie. Pokea katika jina la Yesu, amen.